Justice Ogolla must go.
Nataka mtu mmoja kwa hiyo bango peke yake.
Sijui kama unashika hivi. Yes. You need an authoritative power hata kama ni lawyer wake akwambia kwa hivi na hivi. Yes. Sababu saa hii
Anakuja.
Na mngeenda huko ndio tupate space ya kugeuka pia. Kama
Very expensive.
hao wanasikia wanakatia nani?
Lakini
Hao all neighbor.
Lakini hiyo jambo ni vile vidogo.
Peleka wapi?
Hiyo spend atakuja naye kazi. I don't like that. Mimi
Kitu gani?
Mombasa Cement wale walipeana chakula pale. Jua ilitolewa pale Aga Khan sasa first day ya pale Kibarani tena.
Hapa vile tuko wafanyikazi zaidi ya 300. Tuko na familia nyingi zaidi, maelfu na maelfu ambao wanategemea katika umradi ambao tuko nao. Tumehangaika kutafuta kazi katika sehemu mbalimbali. Hawa watu ambao wako hapa, wengine wanaishi Jomvu, Mariakani, wengine wanaishi Miritini, wengine kule sehemu za Likoni, wengine Kilifi, wengine Mtwapa, Shanzu, wanakuja miguu wakihangaika kutafuta kazi. Kazi tumepata, tunasikia tumesimamishwa, na aliyesimamisha ni Justice ambaye ni Justice Ogolla. Anasimamisha bila kuangalia wananchi wa chini. Anaamua kusimamisha kazi akiangalia bwenyenye ambaye ni Bae Yusuf, mtu ambaye ni tajiri, bilionea ambaye yeye na familia yake na vijukuu wake hawatapata shida yoyote. Sisi ambaye tuko hapa tunahangaika, tunatafuta vile tunaweza pata riziki zetu za kila siku. Watoto wetu hata hawana chakula, tunahangaika, tunatoka mbali. Wengi wanateseka wakitafuta unga. Tuna nyumba hata saa hii tunadaiwa, hakuna vile tunaweza jisaidia. Saa hii tumeambiwa kwamba hakuna kazi, tutaenda wapi?
Mimi hapa ni electrical supervisor wa mjengo huu. Masikitiko makubwa, hawa wote hapa waliokuwa hapa ni watu wana familia zao na wanategemea kuwahudumia familia zao, na wanalipa majumba kwa kutegemea hii kazi hii, wanapata chakula kwa kutegemea kazi hii, wanalipa school fees kwa kutegemea kazi hii. Na hivi karibuni tumepata mshtuko mkubwa, skuli zinafunguliwa siku ya Jumatatu. Skuli zinafunguliwa siku ya Jumatatu na pesa ndizo hizi ambazo tunazitegemea na tunafungiwa sisi hapa. Kwa hiyo Bwana Ogolla, tunakuomba kwa unyenyekevu. Wewe ndiye uliyetupatia kibali tuanze kazi hapa, na wewe ndiye uliyetufungia tena, uliyetupatia barua jana hapa ya kwamba sisi tusimamishe kazi. Tutaenda wapi? Hii Kenya ni ya wanyonge ama ya matajiri?
Kazi yenye nimetegemea ni kupika chakula na kupeleka kwa site na kulisha watu, kupata pesa na kusomesha watoto. Watoto wote nimewafanyia bidii na kazi hii ya chakula. Mpaka mmoja amemaliza form 4, mmoja ako form 2, wengine bado wako chini, wako nursery. Corona ilipokuwa imefika mwezi wa 3, nilishindwa hata na kufanya, sijui nitafanya nini. Sina mtu wa kunipa chakula, kazi haiendi. Tumesota hivyo, tumepambana mpaka dakika hii kazi imefunguka. Ndo hapa sasa tunasimamishwa. Tumekuja na machai zetu, machapati, nini nini, hatuwezi uza.
Siku chache tu tunastopishwa hapa kusudi tusilete chakula. Tutapeleka wapi wale watoto mimi? Wale watoto wangu haswa mimi nitawafanyia nini? Nitawafanyaje haswa? Maanake jambo la kwanza sina uwezo nao, sina mwanaume. Mwanaume ni chapati na kibao na kifimbo na maharagwe.